Matumaini, lakini haijatosha kwa sababu hali bado ni tete. Lakini katika mradi wetu huo tulikuwa na eneo zima la kukutana na kamati za kupambana na ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Kamati hizi zinatakiwa ziweko katika kila shehia, ila sisi kwa sababu mradi wetu ulifikia katika shehia tatu kulingana na hali ilivyo, kwa hiyo tumeenda nazo hizo kamati tatu za shehia hizo tatu. Ni matumaini yangu kwamba masheha wote wanajua uwepo wa kamati hizi, na sina hakika sana kwamba kazi muhimu za kamati hizi zinajulikana. Kwa hiyo sisi toka ambapo tumeanza mradi, shughuli yetu kuu ni kukutana na hizi kamati, kwa sababu hizi kamati zina jukumu kubwa sana, kiasi ambacho nakuwa napata masuala mengi kwamba naambiwa waratibu waongezwe kwenye baadhi ya mikutano. Wanasemaje? Wananchi wanadai kwamba waratibu waongezwe kwa sababu mratibu ni mmoja, hawezi kutosha katika shehia.
Tunaangalia ni changamoto zipi ambazo kama kamati wanaweza kukumbana nazo, lakini kubwa zaidi wanakamati hao wameeleza mambo mengi, lakini mojawapo ni kuweza kuona kwamba baadhi ya watendaji wa serikali, baadhi ya viongozi kutumia nafasi zao kuweza kuwadhalilisha watoto, na walitoa case study mbalimbali ambazo wameweza kuzisikia kwenye mitandao ya kijamii, lakini hata katika maeneo yao ambayo wanaishi. Lakini katika changamoto nyingine ambayo kubwa walizungumzia ni rushwa mhanga, kwa sababu watendaji wengi wa matukio ya udhalilishaji inakuwa ni watu wa karibu, ni watu wa familia. Sasa inapofikia kipindi mhanga amepelekwa katika vyombo vya sheria na ikafikia hadi kutakiwa kutoa ushahidi, kwa hiyo baadhi ya wananchi na wanajamii wanakuwa wagumu kwenda katika vyombo husika kuweza kutoa ushahidi kwa kuhofia kwamba aliyofanya ni mtu wa karibu.
Naitwa Faki Hamadi, sheha wa Shehia Majenzi. Matendo ya udhalilishaji kila siku anatolewa elimu, na kwa nini anaendelea? Niseme tu kwamba kwa upande kwa uoni wangu mdogo ni ukosefu wa uchukuaji wa hatua. Uchukuaji wa hatua ni ndogo zaidi kuliko tunavyozungumza na tunavyosema vitu tofauti. Kama ingelikuwa watu wanachukuliwa hatua na zile hatua zikaonekana, basi naamini kwamba tungalipungua japo kwa asilimia ndogo.
Lakini watu wanakamatwa.
Watu wanakamatwa, matokeo siku ya pili wasikia hakuna ushahidi, wakati tendo lishonekana. Lakini anaweza akachukuliwa miezi miwili watatu akarudi, hatujui kinachoendelea. Hii ni sababu ya mambo haya kuzidi kuendelea. Ingelikuwa chukuliwa hatua, basi tungalipunguza kwa asilimia kubwa.
Sheha, wewe ni mtu ambaye unatoa barua ya dhamana, na kimsingi matukio haya ya udhalilishaji hayana dhamana, na nyinyi ndio huwa mnahusika kutoa dhamana. Ili unalizungumzaje na wakati nyinyi ndio mnatoa dhamana na unasema
Kwanza kwa sasa hivi hatutakiwi tutoe barua ya dhamana yoyote kuhusu swala hili. Kwa hivyo hata mtu akikamata, hakuna sheria inayotupa ruhusa ya kutoa dhamana kwa sasa hivi. Sasa hivi haturuhusiwi kutoa dhamana, barua ya dhamana kwa aina yote kuhusu tendo hili. Kwa hivyo dhamana kama ni kupewa ni kwa mahakama, lakini kwa sheria ni hakuna tena hilo sasa hivi.
Na pengine sasa unadhani nini kifanyike sasa kuhakikisha matendo hayo ya udhalilishaji yanaisha?
Nini kifanyike? Ni kuchukuliwa hatua kwa yule anayefanya tendo. Hatua zikichukuliwa, tutapunguza udhalilishaji katika jamii yetu. Elimu ikitolewa kwa wingi na hatua zikichukuliwa, basi tutapunguza kwa asilimia kubwa tendo hili.
Sheha, watu wanasema huko kwamba nyinyi ndio huwa mnawaficha wadhalilishaji, mfano akibaka wewe ndio unakuwa wa kwanza kumwambia atoroke. Ili unalizungumziaje?
Asante sana. Kwanza nikatae kwamba sisi sote tunaoficha watu wanaobaka hivyo, lakini anaweza akahusika sheha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu sheha anaweza akafichwa lile tendo asilijue na asisikie. Sasa wakati sheha ni kiongozi wa sheha ile pale, likatokea tukio bila kuambiwa, akaambiwa kanahusika, lakini si rahisi kwamba sheha atalifisa hatua kama ile na ajue akalificha. Kama kuna watu wafanya, sisemi kwamba inawezekana, lakini si wote kwamba tunaficha matukio hayo. Mimi naweza nikaficha pindipo kama sijaambiwa, lakini kaambiwa siwezi nikalificha.